Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom. Okay. Mi jina langu naitwa Aristotle, au kama hutaki kutumia hilo jina unaweza kutumia Doto. Naitwa Doto au Aristotle Martinez na ni mtoto wa mahali hapa. Awali ya yote ni mshukuru Mungu kwa kunileta mahali hapa. Yesu alisema wa wapi wale kenda, yani tisa wako wapi? Lakini mgeni huyu amerudi kunipa shukrani. Maana yake ni kwamba wakati mwingine katika maisha tunatakiwa kuwa kushukuru. Inawezekana ukawa na mazoea kwamba watu wengine wanafanyiwa mambo makubwa, lakini kumbuka katika maisha kila mtu ana kamba yake. Yaani kitu ambacho nakiona kwako ni muujiza, kwa mwingine sio muujiza. Kwa hiyo tunapaswa kumshukuru Mungu kwa sababu kila mtu ana level yake ya maisha. Baada ya huo tangulizi, ninamshukuru Mungu Jehova Wedi. Basically mimi nilikuwa na struggle sana. Yaani maisha watoto wa mjini walikuwa wanasema yanazingua sana, yani nilikuwa sijielewi. Yaani sijielewi kabisa kwa kweli. Kwa hiyo lakini pamoja na kutokujielewa kwangu, mimi ni mtu ambaye na falsafa ambazo naziamini binafsi kwenye maisha. Kwa hiyo sitaki kuondoka kwenye lengo kuu langu ambalo naliamini kwamba ndio sahihi. Kuna kitu ambacho naamini kwamba Mungu anataka nifanye duniani kabla sijafa. Kwa hiyo hapo nimestick regardless na nakuwa na maisha mazuri, nakuwa na maisha mabaya, nitapambana hapo hapo mpaka nakufa, kwa sababu ndicho kitu ambacho naamini kwamba Mungu amenichagulia. Kwa hiyo wakati mwingine nilipita kwenye mazingira magumu sana, hasa kuanzia mwaka 2017, 18 mpaka nikaja hapa nafikiri 2018 mwishoni mwishoni mwezi wa 11. Nilikuwa hata sijielewi, yani ndio hivyo, kuna familia zingine hazieleweki yani. Alafu wewe mwenyewe ndo mkubwa, unatakiwa wasaidie. Aisee, ilikuwa changamoto kweli kweli. Kwa hiyo nilipofika hapa, kwanza mimi nimekulia, kwa hiyo hatuamini sana kwenye makanisa ya manabii na mitume. Wale ambao wamekulia huko wanajua hilo. Hatuamini sana yani. Alafu mimi kilichoniharibu pia nimesomea theolojia kidogo, kwa hiyo kila kitu mtu anapohubiri unakipeleka kwenye theolojia kwamba haiwezekani, unakipeleka kwenye logic. Kumbuka logic haiwezi kufanya kazi kwa sababu Mungu yuko juu ya logic, juu ya mantiki. Mungu ni juu ya.
Pigie Yesu makofi kanisa, haleluya. Haleluya. Hebu rudia hapo, maana kuna wengine yamkini hatujaelewa vizuri.
Nilikuwa namaanisha hivi, yani katika maisha Mungu hafanyi kazi kwa kanuni zinazojirudia rudia, mantiki. Yani hakuna system ya kumwelezea Mungu kwamba yuko hivi. Watu wa dini wana mfumo unaoeleweka kwamba huyu ndiyo Mungu, lakini Mungu sio wa system. Mungu hayuko kwenye mantiki, logic. Mungu anajifunua kwa namna tofauti tofauti.
Haleluya. Ongeza makofi kwa Jehova wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ana namna ya kushughulika na wewe ambayo wewe huifahamu, ndio maana hujafanikiwa, unataka akuambie leo ili ufanikiwe. Nimependa sana hilo neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitumie kanuni za kibinadamu kwenye mambo ya kiroho. Utafeli, nitafeli nikizitumia hizo kanuni. Endelea.
Asante. Kwa hiyo mfumo huo nilivyokuja hapa nikawa nabii akihubiri namsikiliza, lakini mi pia nimesoma philosophy, so unampima kwenye falsafa zako kwamba is it correct? Je, anaenda sawa au yaani una struggle sana. Kwa hiyo lakini nilitolewa unabii nikija kwenye point sasa. Nilikuwa tena nimekaa sehemu pale, aliniambia kwamba uta experience breakthrough kwenye career yako. Sasa logically mimi nilikuwa nasema da sijui, kwa sababu yani naona nimepita kwenye mapito magumu, yani matatizo juu ya matatizo. Huna hela, hueleweki, huna kazi, huna mtu wa karibu, yani hivyo maisha ovyo ovyo.
Hivyo. Kwa hiyo nikawa siamini yale maneno ya nabii. Lakini baadaye kuna kipindi fulani pia nilitafuta appointment nikaenda Kibaha. Tukakaa na nabii pale. Yaani tulipokuwa tunakaa mimi nilidhania kwamba labda kama alivyosema mtumishi, unakaa namueleza, nimepata golden chance hiyo ya kumuona, namueleza vizuri. Sasa sio hivyo yani ilivyotokea. Yani tukakaa kama utani utani fulani hivi tu tunaongea pale, lakini yani kama mtu ambaye hajali. Niliondoka siku ile disappointed sana. Yani tena kaniambia omba rehema, hilo neno tu ndo kaniambia omba rehema. Sasa mimi nataka hela kwanza. Kulikuwa na kitabu fulani na kiandika andika, ulikuwa mwaka huo. Sasa nikajua labda atasema okay, kijana na mawazo mazuri, ngoja labda tukusaidie kitabu hiki. Kwa hiyo nikawa disappointed sana. Kwa hiyo hayo mambo yakapelekea kwamba nikawa siamini kwamba niko sahihi. Lakini kitu kikubwa ambacho nikisoma hivyo vitini hivyo ambavyo tunapewa, kuna kitu ambacho pia mimi nilikuwa nakitafuta kwenye maisha yangu ni mahusiano na Mungu. Nilishapoteza muda fulani. Vile vitini vikawa yani ujumbe mkubwa, hata uwe ujumbe gani, lakini unaelekeza kwenye mahusiano na Mungu. Jenga mahusiano na Mungu, jenga mahusiano na Mungu. Sasa nikasema kama huyu sio mtu wa Mungu, inawezekanaje asisitize kuwa na mahusiano na Mungu? Kwa sababu matapeli huwa hawasisitizi kuunganika na Mungu, yani labda wakupiga hela afu usepe zako huko. Kwa hiyo nikawa hicho kitu kinanifanya kwamba wakati mwingine nakuwa siji hapa, sio kwa sababu labda siji, wakati mwingine nakaa tu naenda kusali sehemu nyingine. Lakini namshukuru Mungu, mwaka jana ulikuwa mwezi wa pili, nilikuwa na mimi ndoto yangu nilikuwa na corporate trainings, kufanya mafunzo kwa wafanyakazi serikalini na sekta binafsi. Nilianza na programu ya vijana, nikawa naipambania tu, ndo hivyo, huna mtaji. Yaani hata wakati mwingine ukitaka kwenda sehemu hata nauli unaomba mtu. Yaani hivyo tu. Nilikuwa na kishule cha chekechea, ndo hicho hicho, nikipata hela ndo na invest kwenye hizo ndoto zangu ambazo naziamini kwamba Mungu amenitia hicho kitu. So mwaka jana namshukuru Mungu nikapata mpenyo na kanisa fulani, sintalitaja, Mbeya, wakakubali ile program kuitangaza kwenye redio na kupartner, yaani kuingia nao bia. Kwa tukaifanya hiyo program kwa mafanikio sana, kwa mafanikio makubwa sana. Yani nikaenda nikapiga piga hela, nisiseme hela hela. Kwa hiyo nikapiga piga hela, Mungu akanisaidia nikapata ofisi kubwa ya kisasa. Kwa hiyo nikawa ni CEO.
Ongeza makofi kwa Jehova Wede. Haleluya. Haleluya. Endelea ndugu.
Kwa hiyo namshukuru Mungu nikawa CEO, wafanyakazi zaidi ya 20 30 wanakuangalia wewe hivyo ndo hivyo yani. Si unajua tena ukiwa boss kuna raha yake yani. Hakuna mtu ambaye hataki mambo mazuri, si ndio hivyo jamani? Hakuna mtu ambaye anataka kuwa chini ya, kila mtu anataka kuwa juu ya. Kwa hiyo nilifurahi sana, nikaona ndoto zangu zinatimia. Kwa hiyo nilifanya, baadaye namshukuru Mungu pia nikafunga ile ofisi ya Mbeya, ikabidi nije huku Dar es Salaam mwaka huu sasa kwa ajili ya kupambana viwanja vizuri zaidi. Kwa hiyo namshukuru Mungu niko Mbezi Beach pale tuna ofisi ya tunatoa hayo mafunzo na tunaandaa mafunzo kwa wafanyakazi wa serikali na sekta binafsi. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa ajili ya jambo hili, kwa sababu naona ndoto yangu inatimia.
Pigia Yesu makofi, haleluya. Ongeza makofi kwa Jehova Wede. Bwana Yesu apewe sifa. Alitaka fedha akaambiwa ukaombe rehema. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sasa anashuhudia kwa sababu ya process zile alizopitia, anaona kuna mafanikio yanatokea. Kumbe neno la nabii lina nguvu zaidi ya fedha atakayokupa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea ndugu.
Kwa hiyo mi naona Mungu amenisaidia sana, kwa sababu kuna wakati nilifikia nimekata tamaa. Unajua too long, wakati mwingine kwa maisha ya kibinadamu naona wa age yako mliosoma nao, and then labda darasani ulikuwa unawaburuza hivyo vizuri, yani unaona yani wako mbali. Kwa mfano kuna kijana mmoja tumesoma naye, nimesoma chuo kikuu cha Dodoma, nikakuta na bonge la gari afu mimi ndo natembea kwa mguu, kanipeleka mpaka kwake, yani nikarudi nasikitika kweli. Nasema ya Mungu, mimi nimekukosea nini? Lakini hata hivyo namshukuru Mungu, nilizidi kuamini kwenye ndoto yangu. Sijafika kule ninakotaka kwenda kulingana na malengo yangu ya maisha nilivyojiwekea au vile Mungu alivyonikusudia, lakini at least hapa nilipofikia namshukuru Mungu, nimeona mwanga kwa sababu niko kwenye huo mchakato. Ilikuwa inakatisha tamaa sana sana, kwa sababu katika Afrika mazingira ni negative ukiwa na ndoto kubwa. Sizungumzii watu wanaotaka mambo rahisi. If you have grand goals, kama una malengo makubwa, Afrika hakuna mazingira supportive kabisa. Yani everyone is talking negative. Ukimwambia mtu na ana hela kuliko wewe, unamwambia ndoto kubwa, hawezi akakusupport, ataona kama ni cheese. Lakini sisi watu wa kirohoni, yani unaona mbali mafanikio yako, usiangalie hapa. Yani usiangalie watu. Wakati mwingine vile ambavyo unaonekana ni zaidi ya kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Yani muonekano wako wa nje sio hausadifu kile ambacho Mungu amekuweka ndani yako. Mungu ndiye ambaye anajua hatima yako. Kwa hiyo hata kama ukipita kwenye mapambano, kwenye changamoto, kwenye nini, bado Mungu anabakia kuwa Mungu. Na after all, changamoto zote, matatizo na mambo hasi ambayo yanakuja kwenye maisha yetu ni shule. It is a school, zaidi ya ile ambayo unasoma darasani. Kwa hiyo ni shule inakutengeneza kiufahamu, kimtazamo, kuwa humble na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inakupika ili utakapofika juu ujue kwamba niliwahi kulala na njaa. Mtu akija kwako ambaye amelala na njaa utamsaidia.
Haleluya, ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Ninaamini na wewe pia uko shuleni katika eneo fulani, utafaa siku ya kesho kwa ajili ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndugu, kwa ushuhuda wako huu, una nini cha kuwashauri vijana, hususan ukipitia mazingira kama yale uliyozungumzia kwamba ulikuwa unakuja kila neno linalotoka unalipima kutokana na elimu uliyokuwa nayo, unajaribu kuchambua chambua. Una nini cha kuwashauri watu? Kuna watu wako mahali hapa, wanasikia kweli huyu ni mtumishi wa kweli wa Mungu, lakini bado wanachambua chambua kama wewe ulivyokuwa. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye amekutoa huko. Katika mtiririko wote wa ushuhuda wako, una nini cha kuwashauri watu wengine pia, hususan vijana wenzako pia?
Mimi nitumie tu msemo mmoja wa Kiingereza nasema time is too short to procrastinate. Yaani muda ni mfupi sana wewe kuwa kwenye mashaka. Kwa hiyo ukija mahali hapa wewe ondoa mashaka, ondoa ile hali ya kusita sita. Kila kitu kitakachotamkwa wewe kiamini tu, haijalishi mazingira yanaruhusu au hayaruhusu.
Haleluya, ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Na nimalizie kwa kusema neno hili moja ya hayo yote ambayo Mungu amefanya kwako na kwa ile namna ulivyokuwa ukijaribu kupima mafundisho ya mtumishi wa Mungu Nabii Sanga na namna anavyoenenda, umepata hitimisho gani kwenye ufahamu wako? Una nini cha kutuambia baada ya vipimo vyote? Una nini cha kutuambia kuhusiana na Nabii Sanga?
Mimi tu kimoja ambacho nimejifunza kwamba ni mtu wa Mungu ambaye yuko ndani sana kiroho. Kwa hiyo yani kwa sababu tuna compare na wengine huko na waona na wasikia, yani kama unataka kutulia na Mungu, this is the right place, ni mahali sahihi. Kama unataka kumuona Mungu na kupata mafanikio mengine ya duniani, mimi nafikiri hapa ni mahali sahihi. Kwa hiyo Nabii Sanga ni mtu wa Mungu. Hata mimi I sometimes nakuwa na mashaka kwamba hivi mtu wa Mungu yule mama yangu yule Mama nani pale, sijui ndo yeye anafahamu. Kuna wakati mwingine nimewahi kusema Nabii Sanga sio mtu wa Mungu. Namtumia message. Ananiuliza, mimi natumia hiyo, nimesoma secret societies, jamii za asili, Freemason, Illuminati, jinsi zinavyo operate. Nikawa namwambia sio mtu wa Mungu, anafanya hivi hivi na hivi. Lakini baadaye ukikaa chini unakuja kuchunguza mtu wa Mungu, yani Biblia inasema kwamba mti mbaya hawezi kuzaa matunda mazuri na mti mzuri hawezi kuzaa matunda mabaya. Kwa hiyo nikapata hitimisho kwamba huyu ni mtu wa Mungu, kwa sababu kimtafiti namna anavyoongea, namna anavyoishi, hata ukija hapa kanisani, wote nafikiri Dar es Salaam ni watu ambao tunazunguka sana makanisani. Hata ukija hapa kanisani una experience watu tofauti pia. Kwa hiyo pia kinaweza kukushuhudia kwamba hawa ni watu wa tofauti walioitwa na nani? Na Mungu.
Kanisa, mpigie Yesu Kristo makofi, haleluya. Ongeza makofi kwa Jehova we. Nimependa uwazi wake. Anasema hata mimi nimechunguza na nilikuwa naongea na mtu namwambia huyu sio mtumishi wa Mungu huyu. Lakini baada ya kutumatuma message kwamba sio mtumishi wa Mungu, akikaa anakumbuka neno nasema mti mbaya huwezi kuzaa matunda mazuri. Sasa ni kweli nimesema huu mti ni mbaya, lakini matunda yake ni mazuri. Kwa hiyo anajirudi tena. Haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi kwa ajili ya ndugu yetu hapa. Mwingine hawezi kukiri, anakomaa tu, anaficha, lakini yeye amekuwa wazi. Mungu akubariki, tunashukuru kwa ajili ya ushuhuda wako. Hata sisi wengine ambao yamkini tulikuwa na mashaka sasa, kwa sababu unajua tunaweza kuwa na mashaka hata hujasomea hayo aliyoyasomea yeye. Sasa yeye amekuwa na mashaka kwa elimu aliyokuwa nayo, lakini baadaye akabaini kwamba ni kweli huyu ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo mimi na wewe ambao hata tujasoma hizo elimu tuamini zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Mungu akubariki sana na ndugu yangu.
Asante sana.
Asante. Ongeza makofi kwa Jehova we.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.